Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari. Msomaji wako ni mimi Godwin Mawanje. Nitaka kusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Nezia Masinde.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Daktari Samia akutana na viongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania ambao wamempongeza rais kwa kuongeza mishahara. Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi amesema serikali imehakikisha elimu inayotolewa nchini inakuwa bora na yenye manufaa. Katika biashara, serikali yasema lengo lake ni kuona 30% ya umiliki wa maeneo maalum ya uzalishaji kwa ajili ya mauzo ya nje yanamilikiwa na Watanzania. Na katika habari za kimataifa, mgombea afariki miezi miwili baada ya kushambuliwa huko Colombia.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekutana na kuzungumza na viongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA Ikulu jijini Dar es Salaam. Viongozi hao wamempongeza na kumshukuru Rais Dr. Samia kwa utekelezaji wa ahadi yake ya nyongeza ya mishahara, kupandisha madaraja ya watumishi wa umma na kuboresha mazingira ya kazi nchini. Goodluck Msola anayo taarifa zaidi.
Rais Dr. Samia akizungumza na viongozi hao Ikulu jijini Dar es Salaam amewasisitiza kuendelea kutimiza majukumu yao huku akiahidi serikali kuendelea kutatua changamoto zinazowakabili wafanyakazi nchini.
Na tunaweza kutanua wigo wa matumizi kwa sababu tunakusanya, na tunakusanya kwa sababu kuna uzalishaji. Sasa nyinyi muende mkasimamie sekta zenu ziendelee kuzalisha zaidi, tukusanye zaidi. Tukikusanya zaidi, kwa nini tusishare na wengine? Miradi ya maendeleo inakwenda, lakini na hali za watu wetu kama dira zetu zinavyosema, la kwanza ni ustawi wa jamii ya Watanzania, na ndio maana tunafanya yote haya. Kwa hiyo kama tunakusanya, kuna uzalishaji, lazima ustawi wa watu uangaliwe. Kwa hiyo pamoja na kwamba si tumejikamua huko kutanua mabawa ya matumizi, lakini na nyinyi mkasimamie uzalishaji.
Kwa upande wake, Rais wa TUCTA nchini Tumaini Nyamhoka amewasisitiza wafanyakazi nchini kufanya kazi kwa kuzingatia ukuzaji wa uchumi wa taifa.
Na namna ambavyo ameonyesha kwamba ili tupate mafanikio na hata yale ambayo tunaweza kuwa tunayadai kidogo kidogo kama maslahi mbalimbali ya watumishi, na mimi kama mwalimu, hasa kama walimu tunavyosema kwa pamoja, ni kwamba lazima tuhakikishe kwamba utendaji kazi wetu unakuwa ni ule ambao unaweza ukaleta manufaa, kuongeza kipato cha nchi. Ili tuweze kutumia, lazima tuweze kupata. Kwa hiyo mmoja amesisitiza kwamba lazima tuhakikishe tunafanya kazi yetu kwa bidii, na hajaonyesha kwamba ipo choyo yoyote katika kutatua changamoto mbalimbali au maslahi ya watumishi. Ameonyesha wazi kwamba yuko tayari kutekeleza na kuweza kutatua changamoto mbalimbali zilizopo moja baada ya jingine.
Naye Selemani Komba, rais wa chama cha walimu CWT, Joeli Kaminyoge, mwenyekiti wa TUGHE Taifa, pamoja na Heli Nkunda wamempongeza Rais Dr. Samia kwa hatua aliyochukua katika kupigania na kuleta mabadiliko chanya kwa hali za wafanyakazi, ikiwemo kuongeza mishahara.
Ananufaika na uongozi wa Mheshimiwa Rais wa sasa hivi kwenye mambo ambayo ni ya moja kwa moja, lakini kuna mambo mengine yale ambayo ni ya indirect, ambayo ni mambo ambayo sio ya moja kwa moja. Kwa maana kama ifuatavyo: swala la kulipa madai mengi kwenye madai mengi ya wafanyakazi, upandishaji wa mishahara, kwa hiyo ulipaji wa gharama zile za likizo, vyote hivi vinamwendea moja kwa moja mfanyakazi direct, moja kwa moja. Lakini ukienda kwenye uboreshaji wa miundombinu kwenye sekta za afya, amejenga vituo vya afya, zahanati, nyumba za watumishi wa afya, amejenga shule, nyumba za walimu, amekwenda kujenga miundombinu katika umma.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali imekuwa ikifanya kila juhudi kuhakikisha elimu inayotolewa katika ngazi mbalimbali hapa nchini inakuwa bora na yenye manufaa. Tuungane na Nancy Ibrahim kwa taarifa zaidi.
Rais Dr. Mwinyi amesema hayo katika kongamano la kumpongeza lililoandaliwa na Shirikisho la Walimu Zanzibar kufuatia mafanikio yaliyopatikana katika sekta ya elimu hapa nchini katika kipindi cha uongozi wake, hafla iliyofanyika ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja. Ameeleza kuwa serikali imeiweka sekta ya elimu kuwa sekta ya kipaumbele kwa kutambua mchango wake kwa maendeleo ya nchi, huku akibainisha kuwa kwa kutambua umuhimu huo, serikali imeamua kuongeza bajeti ya sekta ya elimu kutoka shilingi bilioni 265 hadi kufikia bilioni 864. Rais Dr. Mwinyi amewahakikishia walimu kuwa serikali itaendelea kuimarisha maslahi na mazingira ya ufundishaji na kujifunzia kwa dhamira ya kuhakikisha elimu inakuwa bora. Aidha, amebainisha kuwa mkakati wa serikali ni kuifanya Zanzibar kuwa kitovu cha uchumi wa kisasa na ustawi wa jamii.
Serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha elimu inayotolewa katika ngazi zote za elimu nchini inakuwa bora. Ili kufikia lengo hilo, bajeti ya sekta ya elimu tumeiongeza kutoka shilingi bilioni 265 mwaka 2021 hadi kufikia bilioni 864. Hatua hii imeleta mageuzi makubwa ya maendeleo katika sekta hii. Katika mafanikio ya sekta ya elimu yaliyofikiwa, serikali inathamini sana na kutambua mchango mkubwa wa walimu wetu. Hivi sasa tunashuhudia matokeo ya vijana wetu katika mitihani yao ya taifa yakiendelea kuimarika mwaka hadi mwaka kutokana na kazi kubwa inayofanywa na walimu pamoja na uongozi na watendaji wa wizara.
Dr. Mwinyi amefahamisha kuwa lengo la serikali ni kujenga mfumo wa elimu unaojibu mahitaji ya sasa na baadaye. Aidha, amesema katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, serikali imejenga madarasa 4810 yakiwemo ya skuli mpya zilizojengwa na serikali na yale yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi ili kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani.
Napenda nikuhakikishieni kuwa serikali itaendelea kuimarisha mazingira ya kufundishia na kujifunzia kote nchini ili kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi katika kuinua ubora wa elimu na kuandaa wataalamu wetu wenyewe wenye uwezo wa kuleta mabadiliko nchini na kushindana katika soko la ajira la ndani na nje ya nchi. Ni dhahiri kuwa kuimarika kwa ufaulu katika matokeo ya mitihani ya taifa katika ngazi zote kunatokana na uwekezaji mkubwa tulioufanya katika sekta ya elimu na kuunga kwenu mkono jitihada hizo kwa vitendo.
Kwa mujibu wa Dr. Mwinyi, kiasi cha shilingi bilioni 1.8 zimetumika kwa mwaka 2024-2025 kwa ubani kwa wafiwa pamoja na malipo ya posho kwa walimu wakuu na wasaidizi wao, kuongezewa posho za madaraka, na tayari serikali imetenga shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya malipo wakuu na wasaidizi wao kwa mwaka 2025-2026.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Serikali inaendelea kuimarisha mazingira ya kuwawezesha vijana kuanzisha na kuendesha shughuli za uzalishaji mali sambamba na kuchochea fursa za ajira kupitia mifuko na programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi kama vile mfuko wa maendeleo ya vijana YDF na 10% zinazotengwa na serikali ya mtaa. Josephine Kaponya anaeleza zaidi.
Kauli hiyo ya serikali imetolewa jijini Dodoma na Naibu Katibu Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Bi Zuhura Yunus katika sherehe za maadhimisho ya vijana kimataifa. Akizungumza katika maadhimisho hayo, Bi Yunus amesema vijana wameendelea kunufaika na mikopo ya masharti nafuu na mafunzo ya ujasiriamali ili kuendesha shughuli zao kwa tija.
Maadhimisho ya Siku ya Vijana Kimataifa ni fursa ya kuwajengea vijana uwezo na kuimarisha ushirikiano kati yenu na serikali, sekta binafsi na wadau wa maendeleo ili kuhakikisha sauti na mawazo ya nyinyi vijana yanachangia moja kwa moja katika ajenda za kitaifa na kimataifa. Vijana wameendelea kuhamasishwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano kama nyenzo ya kujifunza, kujiajiri, kubuni na kushiriki katika uchumi wa kisasa. Na nadhani mmesikia kuna hili swala la startups ambao vijana wengi sasa hivi ndio mnajihusisha nalo na muendelee. Swala hili limeainishwa na kuwekewa msisitizo katika Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana ya mwaka 2007 toleo la mwaka 2024.
Kwa upande wake, Suleiman Mgunye, mkurugenzi wa maendeleo ya vijana kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Vijana, amewataka vijana kote nchini kutafuta ajira kupitia elimu walizonazo.
Sisi kama serikali kupitia wizara hii ya kazi Na Maendeleo ya Vijana tunatoa wito kwa vijana kote nchini kuhakikisha kwamba wanashirikiana, wanatafuta fursa kwa kutumia mbinu mbalimbali zilizo halali, ikiwemo matumizi ya mifuko iliyopo katika halmashauri zote nchini.
Naye meneja miradi kutoka shirika la UNDP Joseph Manikiza amesema kuwa shirika hilo mpaka sasa limewafikia vijana wengi katika kuanzisha mazingira ya kuzalisha ajira zaidi ya 5,000 mpaka sasa.
Na ameweza kuweza kupata miradi au mitaji mingine zaidi ya bilioni 15 kwa uwekezaji wa bilioni 5 tu. Kwa hiyo ni mfano tu ambao unaonyesha kwamba tukijaribu kuwekeza katika nguvu ya vijana, kweli inawezekana kwa kuhakikisha kwamba vijana wenyewe wanaweza kujikwamua, sio kila siku wategemee kwamba waanzishe waajiriwe au kila siku wategemee serikali.
Nao vijana walioshiriki maadhimisho hayo wameeleza umuhimu wa matumizi ya mitandao na jinsi ya kujiinua kiuchumi.
Wito wangu mkubwa ni kuambia kwamba haipaswi kutumia mitandao hiyo vibaya kama ambavyo wanaitumia wao. Inapaswa wao waitumie mitandao hiyo vizuri na kuifanya kuwa kama fursa kwa ajili ya kuondoa changamoto ambayo ni kama kukosa ajira katika nchi.
Tunakuwa ni watu ambao tunatakiwa tuoneshe kwamba uendelevu wa maendeleo kwa ajili ya manufaa ya taifa, kama kauli mbiu yetu inavyotubeba, inatupa hamasa kama sisi vijana tuweze kupambana na kuweza kufanikisha maendeleo makubwa katika nchi yetu. Tunapata hamasa nyingi katika kila tunapoisikia hii kauli mbiu. Hata mgeni rasmi alivyokuwa akituhamasisha kwamba vijana tumekuwa ni moja ya watu ambao tunatakiwa tuliinue taifa letu kwa ukubwa zaidi.
Maadhimisho ya kimataifa ya vijana yamefanyika jijini Dodoma na kuhudhuriwa na vijana kutoka maeneo mbalimbali pamoja na viongozi wa serikali, na siku hii imekwenda na kauli mbiu semayo nguvu kazi ya vijana kwa maendeleo endelevu.
Asante sana Josephine Kaponya kwa taarifa hiyo. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, Jaji wa Mahakama ya Rufani Jacobs Mwambegele ameendelea kukabidhi mikoba yenye fomu za kuomba kuteuliwa kwa wagombea wa kiti cha urais na makamu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Tanzania cha Ukombozi wa Umma cha Umma na Chama cha Kijamii CCK. Josephine Kaponya ameandaa taarifa zaidi.
Hivyo ndivyo walivyoingia wafuasi wa Chama cha Ukombozi wa Umma katika ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa tambo na burudani ya ngoma wakati wakimsindikiza mgombea wao ndugu Salum Mwalimu aliambatana na mgombea mwenza Bi Devota Minja. Lakini pia katika msafara huo Mheshimiwa Hashim Rungwe ambaye ndo mwasisi wa chama hicho naye alikuwa nyuma kuwasindikiza wagombea hao. Akizungumza na vyombo vya habari baada ya kuchukua fomu, mgombea pendekezwa wa urais wa chama cha Chaumma ndugu Salum Mwalimu ametaja baadhi ya vipaumbele vya chama hicho kuwa ni kuhakikisha wanaleta mabadiliko katika katiba mpya.
Sheria, tutakwenda kufumua sheria zote ambazo Watanzania wana kiu nazo. Mabadiliko msingi wake ni kwenye katiba. Tunawaahidi Watanzania tutakwenda kusimamia mabadiliko na nchi hii itapata katiba mpya. Hatuna woga wowote, hatuna hofu yoyote. Tunatamani kuona bunge lenye uhuru, tunatamani kuona mahakama yenye uhuru, tunatamani serikali inayoangalia matakwa na maslahi ya watu, sio kulindana, na tunahitaji vyombo uhuru vya habari vyenye uwezo wa kutupia jicho na kusema, na tunahitaji wananchi wenye furaha, na furaha hiyo nafikiri tutaijengea misingi kwenye haki.
Naye mgombea David Daudi Mwaijojele amechukua rasmi fomu ya kugombea nafasi ya urais kwa tiketi ya chama cha kijamii CCK katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu akiwa ameambatana na mgombea mwenza Bwana Masudi Ali Abdalla. Kubwa zaidi alilozungumza ni kuendesha kampeni zinazolenga masuala yenye kugusa maisha ya wananchi moja kwa moja.
Tumeona mara nyingi wafanyakazi wote walioko kwenye ajira sasa hivi wanaogopa kustaafu kwa sababu ya mazingira. Sasa sisi CCK tuna mikakati mizuri ya kuandalia mazingira mazuri kwa wasitaafu ili nyie vijana mchukue hizo nafasi, kwa maana kwamba wanaogopa ni mtu anakuwa anafanya kazi hana hata kiwanja, hana hata nyumba, anawaza nikiacha kazi nitaishije jamani. Sasa tunasema kwamba serikali ya CCK kwa ridhaa ya wananchi wakitupa kuongoza nchi hii, Tutatengeneza yale mazingira ya kuwakata kodi au wafanyakazi na kuwajengea nyumba huku wakiwa wanafanya kazi. Kwa hiyo anaiona nyumba yake ile pale, akistaafu anapaa kuishi na familia yake. Na vivyo hivyo tuna mikakati kwa wananchi wa kawaida, wafanyabiashara, wajasiriamali wadogo, wachimba migodi, waandishi kama nyie, kuwawekea mazingira mazuri ya kuweka hata mia mia inapofika mwisho wa mwaka CCK itakusapoti wewe kwenye kibanda chako.
Leo ni siku ya nne ya zoezi hilo tangu INEC ifungue dirisha hilo, na mpaka sasa jumla ya wagombea urais kupitia vyama mbalimbali tayari wameshachukua fomu ya kuwania kiti cha rais na makamu wa rais katika uchaguzi mkuu unaotarajia kufanyika Oktoba mwaka huu.
Asante sana Josephine Kaponya kwa taarifa hiyo. Raia 39 kutoka nchini Burundi wamekamatwa mkoani Geita kwa tuhuma za kuingia nchini kinyume na taratibu za uhamiaji na kujihusisha na shughuli za kilimo katika pori la Nishinde lililopo mpakani mwa halmashauri ya manispaa ya Geita na halmashauri ya wilaya ya Geita. Taarifa zaidi na Joel Maduka kutoka Geita.
Akizungumza na waandishi wa habari, naibu afisa uhamiaji mkoa wa Geita Mratibu mwandamizi Donald Limo amethibitisha kukamatwa kwa raia hao, akielezea kuwa ni sehemu ya operesheni inayoendelea katika vijiji mbalimbali mkoani humo.
Kamata Watanzania wawili ambao hawa tuhuma zao ni kwamba mmoja alikuwa amewapangisha katika nyumba yake, lakini wa pili yeye alikuwa anawatumikisha hawa wahamiaji haramu baadhi yao katika mashamba yake ya miogo na mahindi.
Ameongeza kuwa katika msako huo pia wamewakamata Watanzania wawili kwa tuhuma za kuwapangisha makazi raia hao na kuwatumikisha katika shughuli za kilimo.
Na hawa wote wahamiaji haramu 39 walikamatwa katika pori la akiba linaitwa Mshinde, lakini pia wapo baadhi yao wamekamatwa katika stendi kuu ya mabasi ya mjini Geita, lakini pia katika kijiji cha Igati na maeneo mengine yanayozunguka pori la akiba la Mshinde. Lakini pia kati ya hao 39, nikiendelea na kunyambulisha, kuna mtu mmoja ambaye bado tunaendelea na mahojiano naye kwa sababu hatujaweza kubaini, hatujaweza kufikia mwisho katika uchunguzi wetu kuweza kubaini kwamba ni raia wa Burundi au ni raia wa Tanzania. Lakini huyu bado tunaendelea na mahojiano naye na tupo naye hapa.
Kwa upande wao, baadhi ya raia hao wa Burundi waliokuwa katika ofisi za uhamiaji mkoa wa Geita wamesema wameingia Tanzania kutokana na ugumu wa maisha nchini kwao, hali inayowalazimu kutafuta ajira za kuingizia kipato.
Tumekuja huku Tanzania kutafuta maisha. Sisi huko Burundi maisha ni mabaya.
Ya Burundi mwaka 2007 kwa na umri wa miaka 13. Kilichonileta sijafukuzwa nyumbani ni ugumu wa maisha tu. To kama hivyo tunaishi, tunapambana, tunapata kidogo kidogo kitokea basi. Nimekamatiwa stendi kwa kupigiwa simu na rafiki yangu aliyokuwa amekamatwa, akaona dhamana yake ni mimi. Kanipigia simu tayari nikamkuta ameshakamatwa na mimi ndio nikakamatwa hivyo.
Kuja kutafuta maisha. Nafikia huko nani Mshinde Geita, nimekuja kulima, kalima kwenye vibarua, katafuta na kwetu wakulima. Tumeona wengi wametafuta wakulima hapo porini, tukafyeka kwetu wakulima. Sasa hivi tumeshamaliza na kufyeka kweli wakulima. Tumetaka tutafute maisha, kuona unaona hela huko za Burundi ndogo kwa hizi hela za kwenu.
Jeshi la uhamiaji mkoani Geita limeahidi kuendelea na operesheni hizo kwa lengo la kudhibiti uingiaji holela wa raia wa kigeni nchini sambamba na kuhakikisha sheria za uhamiaji zinazingatiwa ili kulinda usalama na maslahi ya taifa.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Kufuatia mgogoro ulioibuka katika eneo la kuhifadhia maiti ndani ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru mara baada ya familia ya Mohamed Mwinyi kutakiwa kulipa bili ya shilingi 900,000 ili waweze kupatiwa mwili wa kijana wao. Wamedai kuwa kijana wao alifika hospitalini hapo akiwa amepoteza maisha na hatimaye mkuu wa mkoa huo Kenan Kihongosi amefika na kutoa maelekezo. Hazla Omar ana taarifa zaidi kutoka Arusha.
Ndugu wa kijana huyo wamedai kutoridhishwa na gharama za matibabu, mbali na changamoto mbalimbali zilizojitokeza walipofika eneo hilo kama wanavyoeleza.
Cha kushangaza kuja kuchukua ndugu yetu twende kwa mstiri, wanataka hela 900,000 na 10,000.
900,000. 910,000 ni ya nini? Sawa? Ni ya nini 910,000? Unaelewa? Sababu huyo mtu amefariki pale pale. Hajafanywa huduma inayo yoyote. Sawa? Hajafanywa huduma inayo yoyote. Kafia pale pale kwenye ajali huku ni kama vile kuja kufanya nini? Kuthibitisha na kutuambia tu mazingira fulani na kumstiri. Sasa why yani 900,000 na 10,000 kafanywa nini? Hakuna kitu alichofanyiwa kumtetea uhai wake ni nini? Hakuna. Hajapigwa sindano wala dawa wala nini. Unaelewa? Kalala tu jana kwa mkia leo. Tunaambiwa 900,000. Ushaelewa? Haki iko wapi?
Kiukweli sisi hatujajua hiyo 910,000 imetoka wapi. Kwa pendekezo langu mimi kama mwananchi, ingefaa zaidi pale ambapo wanatuandikia bili wawe wanatupa na maelezo kwamba hii inakuwa hapa, hii inakuwa hapa, kuliko hiyo 910,000 ambayo imeleta utata na kelele kwenye jamii. Mkuu wa mkoa yeye alisema turudi huku kwamba mambo yote yatakuwa yameisha huku, na kweli tulivyofika tukaona wazazi wa kijana pamoja na ndugu wengine wameingia huko ndani kwamba tayari mwili unatoka.
Amepeleka, amerudi tu hivi amejaa, lakini unajua nini? Hii sio haki. Unampimaje mtu skani na ameshakufa? Unafanyaje vipimo? Drip unamwekeaje drip mtu ameshakufa? Wanataka 900,000 ya nini? Mtu amekufa unafanyaje vipimo? Mtu ameshakufa. Mtu amekufa unafanyaje vipimo?
Mwenyekiti wa mtaa wa Elikirua kata ya Lemara, Albert Joseph, anakiri kuufahamu mgogoro huo ulioibuka mara baada ya familia ya ndugu wa kijana huyo kuletewa bili ya 900,000 kama malipo ili waweze kuchukua mwili wa kijana wao.
Kwa leo kilichotokea, sisi tulikuja kwa ajili ya kubeba mwili na kwenda kumuhifadhi huyu ndugu yetu, lakini kilichosababisha mpaka vijana hao wakawa wameleta fujo ya design hii ni baada ya bili ambayo ilotoka ambayo ilikuwa ni 910,000. Kwa hiyo kwa utaalamu wa udokta sisi hatuna, kwa hiyo hatuwezi jua. Kwa taarifa iliyokuja kwamba alikuwa amefariki. Sasa ili kumuhifadhi ndugu yetu asiendelee kuteseka, tukaona tu tutafute namna jinsi gani ya kulipa bili hiyo ili tuweze kumuhifadhi ndugu yetu.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Kenan Kihongosi anafika hospitalini hapo na kuzuru eneo la kuhifadhia maiti na kisha kutoa maelekezo kwa uongozi wa hospitali hiyo.
Tumefanya ukaguzi wa mochwari yetu, tumeona ndani kuna facility nyingi, facility za kisasa ambazo zinatumika katika kuhifadhia miili ya wapendwa wetu pindi wanapofariki. Jambo hili lisijitokeze na lisiwepo, na wananchi wanapokuja hapa basi waweze kufurahia matunda ya serikali kwa kazi nzuri ambayo imefanyika. Hivi vitu vidogo visichonganishe serikali pamoja na wananchi wao, ni jambo ambalo halifai.
Hata hivyo, uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru wametoa ufafanuzi kwa njia ya maandishi juu ya malalamiko hayo kuwa bili hiyo inatokana na matibabu aliyopatiwa mgonjwa ikiwemo huduma ya X-ray na CT scan.
Asante sana Hazla Omar kwa taarifa hiyo. Ili huduma ya maji iendelee kuwa bora na endelevu, watumiaji wa maji halmashauri ya wilaya ya Njombe ikiwemo taasisi za serikali wametakiwa kulipia huduma hiyo kwa wakati, hali itakayopelekea uimara wa huduma na jumuiya za maji zilizopo katika maeneo yao. Taarifa zaidi na Ibrahim Godfrey Mlele kutoka mkoani Njombe naeleza zaidi.
Wito huo umetolewa na wajumbe wa jumuiya ya watumiaji maji ya UMAKI akiwemo Titus Udumbe pamoja na Atu Nduye baada ya mkutano mkuu wa kwanza wa chombo hicho, ambapo wamesema licha ya mafanikio makubwa ya kutoa huduma walioipata, lakini wamekuwa wakikabiliana na changamoto kwenye ulipaji wa bili za maji.
Ni chombo ambacho kinaongoza kwa mapato kwa mkoa mzima wa Njombe. Lakini pamoja na mafanikio haya bado kuna changamoto. Tuna madeni mpaka tulipokuwa tunafunga mwaka tarehe 30 mwezi wa 6, chombo kilikuwa kina madeni kinayodai taasisi na watu binafsi kiasi cha shilingi milioni 40 na zaidi. Rai yangu ni kwamba ni vema taasisi zetu na wateja wetu tuliounganishia maji waelewe kwamba huduma ya maji ni huduma endelevu na inayohitaji mchango wao ili kuendeleza huduma zetu za msingi, maji endelee kuwepo.
Kwa yule ambaye hajalipa deni la maji atakatwa mita ili maji yasimfikie.
Yetu inajumuisha kata tatu, kata ya Matembwe, Kidegembye pamoja na Ukalawa. Tumeendelea kuwahamasisha wananchi wawe na matumizi bora ya maji na wawe wanachangia.
Awali akitoa taarifa ya jumuiya hiyo, Bwana Prosper Mfugale amesema chombo cha watumiaji maji UMAKI kilichounganisha kata tatu za Ukalawa, Matembwe pamoja na Kidegembye zilizopo wilaya ya Njombe Kimewafikia wateja 1280 na kinaendelea kutatua changamoto zinazowakabili kwa lengo la kutoa huduma bora.
Chombo kinaendelea kushirikiana na RUWASA wilaya pamoja na wadau mbalimbali ili kusaidia kutatua changamoto za vijiji na vitongoji hivyo. Changamoto namba 3. Mivujo ya maji katika mabomba kwenye laini kuu za vyanzo inayosababishwa na upotevu wa maji. Mwitikio mdogo kwa wateja juu ya kufunga dira za maji. Jinsi tunavyokabiliana nayo. Uongozi wa chombo unaendelea kutoa elimu juu ya umuhimu wa kufunga dira za maji.
Richard Mwihava, Wilbert Kindimba pamoja na Bakari Kitogota ni maafisa kutoka wakala wa usambazaji wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilaya ya Njombe. Hapa wanasisitiza umuhimu wa kulipa bili za maji.
Lakini ambacho natamani kusisitiza ni ishu ya madeni, hasa kwenye taasisi. Tumekuwa kuna madeni makubwa, na kuna baadhi ya maeneo tukienda watu wanaamini kwamba maji ni ya Mungu, sawa, hayatakiwi kulipiwa, kitu ambacho sio sawa.
Upotevu wa maji unatokana na vitu mbalimbali, lakini la msingi zaidi ni yale maji ambayo tunayaona kabisa, mabomba yanapasuka. Mtu mwingine anaweza kukuta bomba sasa limepasuka, kaliangalia tu, yupo hapa hapa, anakutana hata na mwenyekiti.
Tumeongelea madeni. Kwa hiyo madeni, mwenyekiti, kuna njia mbili: kuandikia barua taasisi, pili kupita na matangazo, kwa sababu hapo umetaja taasisi, lakini pia kuna raia nao wamekunywa maji hawajalipa.
Kwa upande wake, Baltazari Mveyange, afisa tarafa ya Lupembe aliyekuwa mgeni rasmi kwenye mkutano huo kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Njombe, ametoa wito kwa wananchi na jumuiya hiyo kuendelea kutunza vyanzo vya maji.
Vyanzo vingi tumeviharibu. Sasa hata sisi kama UMAKI tunaweza tukajaribu kulifanya hilo kwamba tuna taasisi tukaainisha vyanzo vyote vya maji tukaenda kupanda, nadhani itatusaidia sana.
Nikiripoti kutoka katika viunga vya mkoa wa Njombe, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Asante sana Ibrahim Geoffrey Mlele kutoka Njombe. Katika kuimarisha usalama wa abiria wanaosafiri majini na mali zao, shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC limewataka watoa huduma ya usafiri majini wanaoshughulisha na kubeba abiria kati ya Dar es Salaam na Zanzibar kuzingatia masharti ya leseni za vyombo walivyopewa. Mroshi Mapeo ameandaa taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa usalama, ulinzi wa vyombo vya usafiri majini na utunzaji wa mazingira kutoka TASAC, Mhandisi Lameki Sondo, wakati wa ukaguzi wa boti zinazotoa huduma ya usafiri kati ya Dar es Salaam na Zanzibar, ambapo ameongeza kuwa yeyote atakayekwenda kinyume na utaratibu, sheria kali zitachukuliwa ili kulinda usalama wa abiria na mali zao. Mhandisi Sondo ameongeza kuwa serikali kupitia TASAC itaendelea kutembelea na kufanya ukaguzi kwa watoa huduma za usafiri majini ili kuhakikisha wanafuata sheria na taratibu za leseni zao, ikiwemo kuzingatia uzito sahihi ili kuimarisha usalama kwenye usafiri huo.
Ni wajibu wetu kama shirika la wakala wa meli kuhakikisha usalama wa abiria pamoja na mali zao, lakini hata wafanyakazi wanaofanya kuhakikisha wanafanya kazi katika mazingira salama, lakini vile vile kuhakikisha kwamba taratibu ambazo zimewekwa na shirika zinazingatiwa. Kwa hiyo katika ukaguzi huu kuna mambo ambayo mengi mazuri tumeyaona, lakini pia kuna changamoto chache ambazo tumeziona, na hizo changamoto ziko ndani ya uwezo na tumewapa muda waweze kurekebisha. Lakini vile vile kwa ajili ya abiria tumeona wenzetu wanapakia abiria kama idadi na ukubwa wa meli inavyoruhusu, na ni jambo zuri. Kwa hiyo hili tutakuwa tunafanya mara kwa mara kushtukiza ili kuangalia ni jinsi gani ambavyo wenzetu wanaweza kuendesha shughuli hizi za usafirishaji wa abiria. Na sisi kama shirika tunapokutana na changamoto zote au tunapokuta taratibu zinavunjwa, tunawachukulia hatua wale wanaokiuka taratibu, wale wamiliki wa meli na vile vile kwa wale wanaendesha vyombo.
Kwa upande wao, baadhi ya abiria wanaotumia vyombo vya usafiri wa majini kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar wamepongeza mpango huo wa ukaguzi wa vyombo hivyo, kwani utasaidia watoa huduma kuzingatia sheria na kuimarisha usalama wa abiria na mali zao.
Sisi abiria tunashukuru kwa hilo, kwa sababu ni uzuri boti kutembea na capacity inayotakikana kuliko kutembea na overweight.
Kwa sababu bahari sometimes inakuwa inachafuka, inakuwa chafu. Sasa boti ikiwa nzito sana inaweza kusababisha maafa.
Inasaidia hawa kuwa na attention fulani, kuwa na nini mzuri zaidi. Unaona? Kwa sababu kama nyie hampo, wewe unajua kuchukulia basi vyovyote itakavyokuwa ndio hivyo hivyo tu. Lakini kwa hivi inakuwa mzuri na tusaidia hata wanakuwa makini zaidi.
Asante sana Mlisho Mapeo kwa taarifa hiyo. Chama cha Wananchi CUF kimesimamisha wagombea wa ubunge 6 katika majimbo mbalimbali mkoani Morogoro, ambapo wamesema endapo watapewa ridhaa ya kuongoza katika majimbo hayo watahakikisha Morogoro inakuwa na bandari kavu ili kufungua fursa za uchumi katika mkoa huo. Shukuru Materu ameandaa taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa chama hicho ambapo amesema ilani yao imebeba vipaumbele 16 ikiwemo fursa kwa vijana, masuala ya elimu pamoja na afya.
Imejikita namna gani tunaweza kufufua viwanda katika mji wetu wa Morogoro. Morogoro ulikuwa ni mji wa viwanda ambao watu wengi walikuwa wanatoka maeneo tofauti tofauti kuja katika mji wa Morogoro kuja kutafuta ajira. Lakini leo viwanda vyote vimekufa. Sisi kama chama tunasema tukifanikiwa kuchukua dhamana hiyo tutarudisha viwanda vyote vile ambavyo vimepotea. Sehemu pia tumezamilia katika kutengeneza, kuhakikisha kwamba Morogoro tunaifanya ni mji ambao uliochangamka, kuhakikisha kwamba tunaweka bandari kavu katika mji wa Morogoro. Nchi kama Malawi, Kongo, Zambia, mizigo yao itokee katika mji wa Morogoro, na hiyo itachangamsha katika kuleta ajira kwa vijana, ajira kwa wana Morogoro. Kwa hiyo kipaumbele chetu pia kitakuwa kuhakikisha tunahakikisha kwamba Morogoro tunakuwa na bandari kavu kwa ajili ya hiyo maeneo ya nchi tatu ambayo Kongo, Rwanda, no Kongo, Zambia, kwa ajili ya kuhakikisha bandari zao mizigo yao yote inatokea katika mji wa Morogoro. Kwa hiyo ndio ilani yetu ya uchaguzi ambayo leo tunaizindua, ambayo tutawakabidhi madiwani wangu wote na mgombea wetu ubunge katika jimbo la Morogoro mjini.
Mkurugenzi mipango ya uchaguzi CUF wilaya Morogoro mjini amewasihi vijana kujitokeza kwa wingi kushiriki uchaguzi mkuu.
Tukipata nafasi, tutatekeleza wajibu wetu kwa kuzingatia misingi ya kanuni, sheria na haki, kama ambavyo kauli mbiu ya chama chetu inavyosema kwamba haki sawa kwa wote. Sisi tunaenda kusimamia haki, haki ya kiuchumi, haki ya kisiasa, haki ya kiutamaduni. Kila mtu atapata haki yake kwa kuzingatia sheria, na sio haki tu. Lazima tusimamie vijana watekeleze wajibu wao. Tukiwafundisha vijana kutekeleza wajibu wao, tutaweza kuwa na taifa ambalo linasonga mbele.
Shukuru Materu, TVE, Morogoro.
Asante sana Shukuru Materu kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Godwin Mawanja. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari. Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuchagua TVE. Bado tuko nawe katika TV Habari, na sasa tuungane naye Nezia Masinde kwa habari za biashara.